Kwa sababu askari, ukishakuwa askari, adui yote unayekutana naye mbele yako ndo huyo huyo, haijalishi kwamba ni nani au ni nani. Ipo hivyo.
Sasa na ishu zako za ukomando, uone kama mambo yatakuwa mengi sasa, kama kazi ikiwa inakuhitaji ukafanya mambo ya ulinzi, unajua tena komando inabidi uweze kukava baadhi ya sehemu, inakuwaje tena hapo Tanzania wanakuhitaji kwenye ulingo? Mambo vipi wa Tanzania? Niko na Komando Madafu. By the way ni usiku wa dabi, tulitegemea kumuona Komando Madafu akipigana kwa sababu tumeona ametizi mara kadhaa, lakini I don't know hadi muda huu na fight ya mwisho tunaiona hapa Juma Choki pamoja na Nasibu. Komando, inakuwaje?
Da, kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kinyonge sana.
Da, bwana kama unavyoona. Watu tumetrain, tumekimbia, tumejinyima vingi kwa ajili ya fight kama hii hapa, hapo dakika mwisho inakuja kufeli yani. Yani roho inauma kwa kweli, ila nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Okay.
Unamshukuru Mungu kwa kila jambo, huwezi jua kwamba lisingetokea hili lingekutokea kubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa tu mimi nawashukuru wadhamini wangu ambao wamenidhamini Kuambiana Investment, Zalo matelefoni, bila kusahau SD5 design ambaye amedesign mavazi yangu haya. Pia napenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kuweza kuandaa hili pambano, japokuwa sijaweza kushiriki, lakini namshukuru sana kwa sababu ameonyesha moyo wa kutaka kunisaidia kuweza kupata nafasi kwenye hii fight. Ya, pia nawashukuru Azam TV kwa juhudi zao za kuweza kufanikisha haya mambo yote haya. Ila kikubwa tu ni kwamba mpinzani wangu ameshindwa kubalance weight yake. Weight yake imekuwa kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo chama cha ngumi ndo wakawa wameingilia ili kati, wakaona kwamba hairuhusiwi kucheza na mtu ambaye amenizidi weight kubwa kiasi hiki.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu kwa sababu jana mlipima uzito na tuliona kila kitu kikawa kipo wazi na tunajua sheria zilivyo. Ukipima uzito basi watu wata confirm kama mtapigana mtapigana. Kwa nini hadi final ya tukio ndio jambo limekuja kuelezwa hivyo?
Mimi mwenyewe sijajua kwa sababu tulipotoka tu kupima jana walisema pambano lipo. Mimi mwenyewe nikawa nimeridhia, sijui unaona. Sasa taarifa ndo tumekuja kuzipata leo kwamba pambano halitakuwepo. Sasa da, hiyo kidogo ikawa imenishtua yani kiasi kwamba da, ila tu ndio hivyo kwamba unashukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi nilijipanga, nimefanya mazoezi vya kutosha, nilijua kwamba leo nakuja kumkalisha mtu yani raundi ya kwanza tu. Sijui unaona. Sasa kwa hiyo kilichotokea, nachoomba tu mashabiki zangu wasivunjike moyo. Na pia kama kuna watu wa kunisupport wasivunjike moyo. Mi moyo na nia ya kupigana nilikuwa nayo, ila kilichotokea kipo nje ya uwezo wangu, ni masuala ya kisheria. Bodi ya ngumi imekaa na kuona kwamba labda ili pambano haliwezi likaendelea kwa sababu hizo hapo, ila sio kwamba nimeogopa au ni vipi, hapana. Mimi mwenyewe nilijipanga vizuri tu, ndio maana unaona nimevaa nguo kama hivi za mapigano, nishashonesha kila kitu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya fight. Ila kwa kuwa imetokea hivi, huwezi jua, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Okay, sawa. Umeingia rasmi kwenye ngumi. Kabla hatujawahi kukuona kabisa kwenye masuala ya boxing, ngumi za kulipwa, labda ilikuwa ni dream yako kitambo hicho ambacho ulikuwa unafanya michongo yako, au nini ambacho kimefanya Madafu akaamua nao niingie kwenye masumbwi?
Mimi ngumi nilikuwa nacheza, nimeanza kucheza karate, ndio nikahamia kwenye boxing, sijui unaona. Sikuwa najua kwamba wapi naweza nikatokea. Ila baada ya mimi kutrend ndo Meja Semunyu akawa amewasiliana na kocha wangu akamwambia kwamba ani training ili aweze kunipa game kwenye Dar Boxing Derby kwa sababu ni marafiki yeye na kocha wangu, ndo akawa amemtafuta. Kwa hiyo ipo hivyo, sikutegemea kama naweza nikapata nafasi ya kucheza kwenye Dar Boxing Derby kama hivi, lakini imeshindikana kutokana na masuala ya kisheria. Kwa hiyo imekuwa hivyo.
Lakini wewe si mpalianda bwana kakaangu, komando kabisa yani. Sasa inashindikana vipi wakati system ndo za kwenu?
Unajua mimi kama mimi kwanza, yani nilikuwa natamani nicheze. Sawa. Natamani hata sasa hivi yani, kwa sababu watu au mashabiki au wapenzi wa ngumi au washabiki zangu walikuwa yani wanahamu sana kuniona mimi nikiingia ulingoni Tanzania nzima kiujumla. Sijui unaona. Na mimi leo nilikuwa nimejipanga kwa ajili ya kuonesha kitu.
Sema tu ndio maana nasema kwamba kila kitu nashukuru Mungu. Huenda hadi ningeenda hata nikamuua mtoto wa watu leo kwenye ulingo au nikaletewa lawama, ila kwa kuwa imetokea hivyo basi nashukuru Mungu.
Oh yeah.
Ila kwa sababu ni masuala ambayo yapo nje ya uwezo wangu. Mimi nilikuwa natamani nicheze na hata bure tu, niwapigie mtu mashabiki zangu wao wenyewe wafurahi na waridhike, ila kwa kuwa imekuwa hivi basi sio mbaya, namshukuru Mungu, naangalia mambo mengine.
Hapa Tanzania kuna mabondia wengi wazuri na mabondia ambao wanachipukia chipukia. Natamani kwako kufahamu, tungeachana na huyu bondia ambaye leo ingebidi tufight naye imeshindikana, ni bondia gani ambaye unamtamani kweli kweli, unasema huyu nikikutana naye inabidi nionyeshe Watanzania kuwa nina kiu na nina hasira?
Yaani kwanza mapigano yanaenda kwa yana sheria zake, kama unavyoona kwamba leo nimeshindwa kucheza kutokana na vitu kama weight, uzito. Kwa mimi ni boxer, sawa, mimi ni bondia. Kwa hiyo mtu yote ambaye nitakuwa nimeletewa kwamba ambaye ana vigezo vya kupigana na mimi, basi ni tayari kupigana naye pasina kuangalia kwamba huyu mtu ni nani, si huyu upoje. Kwa sababu askari ukishakuwa askari, adui yote unayekutana naye mbele yako ndo huyo huyo, haijalishi kwamba ni nani au ni nani. Ipo hivyo.
Sasa na ishu zako za ukomando, uone kama mambo yatakuwa mengi sasa, kama kazi ikiwa inakuhitaji ukafanya mambo ya ulinzi, si unajua tena komando inabidi uweze kukava baadhi ya sehemu, inakuwaje tena hapo Watanzania wanakuhitaji kwenye ulingo?
Mimi bwana sio komando kama komando kweli, nimefanana tu na komando yule aloshuka na ndege siku ile kwenye sherehe za Muungano. Mimi ni muuza madafu tu kama unavyoona dafu hili hapa, nimekuja na brand yangu. Kajua naenda kumpiga mtu hapo, nampa na zawadi ya dafu. Ila tu ndio hivyo, ya Mungu mengi.
Oh yeah.
Alipangalo Mungu binadamu huwezi ukapangua siku zote.
Hata mara moja. Niambie, how do you feel today, yani kwa hii situation sasa kwako umeichukulia vipi?
La, kwanza nimeumia kiukweli. Nimeumia kwa sababu nime train, nimepoteza muda mwingi sana. Nimefanya matangazo, kuna baadhi ya watu nikawa nawahamasisha bwana, leo tarehe 29 twende wote bwana mkanisapoti. Kweli nimekuja na tagi la watu, sijui unaona. Kuna baadhi ya ndugu jamaa na marafiki hata wapo mkoani huko nyumbani, nawapigia simu leo mkae kwenye kingamzi, ambao labda wameshindwa kufika hapa. Kwa kuamini kwamba nitapanda niwaoneshe kitu, yani niwalipe kama fadhila kwa kupoteza muda wao kwa ajili yangu. Lakini imeshindikana. Kwa hiyo yani kikweli nimejisikia vibaya sana.
Oh yeah. Sawa, neno la kuongea na mashabiki zako, lakini pia una neno gani kwa shirikisho la ngumi sasa, hii vitu visijitokee kwa watu wengine, kwa sababu mmepima na majibu yametoka, fight ipo, lakini siku ya fight yenyewe ndo wanakucancel na kusema hutakiwi kupigana. Una neno gani la kuweza kuambia?
Kwanza kwa mashabiki zangu niwaambie tu kwamba wasivunjike moyo. Mimi moyo, yani moyo wa uvumilivu ninao, moyo wa mazoezi ninao, na naamini nitakuja kuwafanyia kitu ambacho wataona kweli huu ndo wakati wa Mungu, kwa sababu leo labda pengine Mungu hakupenda iwe hivi. Ila sio kwamba mimi ndo nimeogopa kwamba kuingia ulingoni, hapana. Ila ni masuala ya nini? Ya sheria za ngumi ambayo imefanya hivyo. Na pia tu kwenye hilo swala la upande wa labda wao waamuzi wa ngumi, sawa, ni kwamba tu wao wanapeana, yani wao wanatoa majibu mapema, sababu mtu nishaandaa kila kitu, nishashonesha mavazi kila kitu, hapo ndo matokeo yanakuja mida kama hii hapa, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi.
Oh yeah. Mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Acha niongee na meneja kidogo. Meneja, unamsimamia Komando Madafu this time tunaona kwenye mitandao huko juhudi zako za kazi, the way unapompromote na nini. Hizi taarifa ukiwa kama ni manager ingebidi mtu wa kwanza kuzipata ni wewe siku ya jana. Kwa nini mmefika hadi hapa na mmepata hizo taarifa?
Yaani cha kwanza nianze kwa kusema kwanza pole kwa wale mashabiki ambao wote walikaa kwa kumngojea nani, Komando Madafu. Kuhusu kwenye swala la taarifa ni kwamba siwezi kusema walifanya makosa, lakini hawajatupa taarifa mapema kwa sababu walipima kilo na wakawa wamepitisha kwamba pambano lipo. Aliulizwa mwenyekiti kwamba pambano litakuwepo, akasema pambano litakuwepo. Ukija ukiangalia yule alizidi kilo 5, huyu alikuwa na kilo ngapi? Kilo 50. Yule ana 55. Kitu ambacho TPBRC wamekaa na wakafikiria wakaona kabisa kwamba haiwezi kufanyika fight. Sasa kwa namna moja ama nyingine kilichokuwa wamechelewa kwanza kutupa Tupa taarifa kama ni mpinzani mwingine mwenye kilo sawa atafutwe au kufanyika utaratibu wa yule mtu akate weight. Mpaka leo tunakuja hapa ni kwamba bado tulikuwa hatufahamu kitu chochote. Lakini imetutengua kidogo sehemu tuliokuwepo, lakini imetuimarisha zaidi. Huwezi kujua kwa nini Mungu amepanga huyu mtu leo Komando asionekane. Naamini Watanzania wengi wamekaa attention, yani kutaka kuona kwa mara ya kwanza Komando Madafu anafanya nini ulingoni, na kama hajapanda ulingoni bado attention ya Watanzania itakuwa iko pale pale kutaka kuona Watanzania kwamba huyu mtu atakuja kufanya kitu gani. Kwa hiyo mimi naendelea kuomba kwa mapromota kwamba huyu bado inaendelea kupatikana fursa ya muda mzuri wa yeye kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na mabondia wengine. Bado watu hawajadhihirisha ukomando wake kujua kwamba Komando Madafu ni nani ama sio. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naomba mapromota wasikie kilio chake, wamuinue kama anavyosema yeye sio komando. Watanzania wanamfananisha kwamba yeye na nani na komando, lakini yeye sio komando, au sio? Kwa maana hiyo, kitu kingine ambacho kikubwa kinakuja ni kwamba huyu anaandaliwa kuwa mkubwa zaidi, yani mipango ya yeye ni mingi zaidi. Kuna sehemu nyingi za mafunzo ya boxing ambazo ziko juu zaidi hapa Tanzania. Kuna process ambazo zishaanza kufanyika ili mradi awe kwenye reli ambayo inajulikana, yani akae kwenye chuo cha ngumi ambacho kinajulikana kweli atakuwa bondia mzuri. Ule wasiwasi ambao watu wanahisi kwamba huyu kama ni komando au sio komando, tutakuja kuona siku ya fight ambayo huyu bwana anacheza. Kwa hiyo mimi natamani siku moja tu tuwaaminishe Watanzania kwamba yule komando ambaye alikuwa anajiita Komando Madafu sio Komando Madafu wa uongo, ni Komando Madafu wa ukweli. Nilianza na Mandonga mtu kazi kufanya naye kazi, na mpaka leo bado naendelea kufanya naye kazi, na leo niko na ndugu yangu Komando Madafu. Kwa hiyo bado na mimi mwenyewe naendelea kutanua wigo, na bado na watu wengi ambao Mungu akijalia wataonekana, watafanya makubwa. Yes.
Sawa. Lipi tutizamie kwa ndugu yetu la mwisho ambalo Watanzania bidi ufahamu kutoka kwenye kona yenu sasa?
Ya, hii sisi kwenye kona yetu kwanza Watanzania wafahamu kwamba kwa sasa hivi sisi tuko tayari kupigana na bondia wowote ambao yuko uzito sawa na nani? Na Komando Madafu. Inawezekana kweli kama alivyosema, pengine alikuwa anaenda kumuua mtu hatujui. Pengine yeye alikuwa anaenda kukutana na kitu ambacho sisi hatujui. Huwezi jua Mungu ameepusha nini, lakini watu wategemee matunda mazuri. Watu waendelee kumfollow huyu bwana kwenye mitandao ya kijamii. Aha, meneja wake mimi natumia jina la Captain Mwata, yeye mwenyewe anatumia Komando_Madafu. Kwa maana hiyo ukimtafuta Instagram, ukimtafuta TikTok unampata kwa ajili ya kufuatilia kwamba kesho atafanya nini, yuko wapi, kujua nini kinaendelea. Vile vile bado kwa sababu tayari ameshakuwa mtu maarufu, ameshakuwa na jina, bado ana mialiko mingi sana ambayo ratiba zake zinakuja hapo mbele tofauti na hii Dar Boxing Derby. Kesho kuna bonanza la kuambiana investment, sawa? Liko linafanyika hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo UDSM. Huyu ni mmoja kati ya waalikwa ambao watakuwepo pale na madafu yao kuuza. Atawauzia watu wote ambao watafanya marathon pale ya kukimbia kwa ajili ya bonanza kuambiana. Kwa hiyo bado kuna fursa zake nyingi ambazo kama mtu anataka kuja kumuona, aje amsupport huyu, atakuwa na madafu yake anauza dafu moja 2000. Kwa hiyo ni bei fulani ya Kitanzania ambayo watakuwa wanamsupport mtu aendelee kufanya nini? Kumove. Kwa mimi yangu ni hayo tu. Naomba tu support, tuendelee kumsupport huyu mtu, na waendelee kumsupport na mimi pia meneja yake ambaye naendelea kufanya jitihada za yeye afike sehemu kesho na kesho kutwa abadilishe maisha kwenye familia yake.
Bana, nashukuru kwa muda wako.
Asante bro.